Hizi daftari na kalamu yako, ni vizuri zaidi ukayaandika haya. Andika somo letu, kizazi cha haki. Kizazi cha haki. Haleluya. Kuna kizazi ambacho hakimchi Mungu, kuna kizazi ambacho sio cha haki, lakini kuna kizazi cha haki. Kizazi cha haki. Tangu mwanzo Mungu alipomuumba baba wa kwanza ambaye ni Adamu katika bustani ya Edeni, alimfinyanga kwa mavumbi ya nchi, akampulizia pumzi puani mwake, mwanadamu akawa nafsi hai. Baba wa kwanza ambaye ni Adamu alikuwa ni mbegu yeye. Baadaye Mungu akaona si vyema mtu huyo awe peke yake, akamfanyia msaidizi wa kufanana naye, akamlaza usingizi Adamu. Baadaye akatoa mbavu yake moja akamfinyanga mwanamke. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu akawapa jina wanadamu au binadamu.
Amen.
Baadaye uzao ukaanzia pale, wakapata pacha. Pacha wa kwanza alikuwa ni Kaini na dada yake. Pacha wa pili alikuwa ni Abeli na dada yake. Zamani walikuwa wanazaliwa kama njiwa wanavyozaliwa, mayai mawili kwa watoto wawili. Kwa Kaini alizaliwa pamoja na mke wake, na Adamu alizaliwa pamoja na Abeli alizaliwa pamoja na mke wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana Kaini alipomuoa Abeli, mwanadamu wa kwanza kufa katika dunia hii, mke wa Abeli alibaki hana chochote. Adamu aliingia chini ya maji siku 40. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikaa siku 40 ndani ya maji akiomba toba. Toba yenyewe alimaanisha utakaso. Ndio maana akakaa kwenye maji usiku na mchana siku 40. Kwa kuwa tangu mwanzo Mungu hakuumba maji kwa ajili ya kunywa, aliumba maji kwa ajili ya utakaso.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana utaona adhabu kubwa ya jehanamu ni kiu cha maji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kunywa maji ni adhabu, hiyo lugha nyingine, lakini dunia ya asilimia kubwa imejawa na maji, asilimia 75, na mwili wa mwanadamu asilimia 75 ni maji. Kwa hiyo hata mwili wa mwanadamu ukishiwa maji pia ni shida. Haleluya.
Amen.
Na kwa kuwa ni adhabu ambayo Mungu aliwapa wanadamu baada ya kumwasi katika bustani ya Edeni, na maasi yakaongezeka katika dunia hii, Mungu akaamua kuweka adhabu kubwa katika jehanamu ni kiu ya maji.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adamu alikaa ndani ya maji siku hizo za kutosha, siku 40 akatoka. Eva naye akaomba toba, kwa sababu yeye naye ndiye alikuwa sababisho. Hata Adamu anasema huyu mwanamke uliyenipa ndiye aliyesababisha. Na pamoja na yote hayo, Mungu wetu ni wa rehema, hakuwaacha uchi. Aliwatengenezea mnyama, akapata ile ngozi akawavika, baadaye akaweka pembezoni ya bustani ya Edeni. Mlango wa Edeni ukafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Edeni ya Mungu ikatoka katika dunia ikapanda juu.
Yes.
Ijapokuwa wataalamu wa mambo wanasema Edeni ni Ngorongoro katika taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naweza nikaamini hilo kwa sababu hata mwanadamu wa kwanza alipatikana Tanzania, Arusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Fuvu lake lile lililoishi miaka milioni za kutosha. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mimi binafsi ninamshukuru Mungu kwa kuwepo katika taifa la Tanzania, na mshukuru Mungu kwa kuwa ni kisiwa cha amani na Yesu Kristo ni mfalme wa amani.
Amen.
Chapa makofi kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Haleluya. Wewe ulizaliwa Tanzania au unaishi Tanzania, mshukuru sana Mungu, ni kisiwa cha amani.
Yes. Amen.
Hii ndio Tanzania, ni kisiwa cha amani.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunaishi na amani. Ndio maana Mtanzania akiwa ndani na 100,000 ana chakula, ana vurugu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ani analizika.
Amina.
Eva naye ambaye ni Hawa, ani mama wa wote wenye mwili, mama wa kwanza wa wote wenye mwili, aliomba toba. Mungu akamjibu kwenye kitabu cha Mwanzo. Msomaji unaweza kusomea Mwanzo sura 4 mstari wa 25 hapo.
Amina. Neno la Mungu linasema, Adamu akamjua mke wake tena,
Neno la Mungu linasema, Adamu akamjua mke wake tena,
akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Sethi.
akamzaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti. Lakini mwanadamu wa kwanza tunajua Adamu alizaa mtoto wake wa kwanza anaitwa Kaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alipomzaa Seti,
Maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine
maana alisema Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Abeli.
mahali pa Habili.
Kwa hiyo Seti anaenda kumchukua mke wa Habili. Seti anakwenda kumwoa mke wa Habili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Seti ni mtu ambaye alitembea na Mungu,
Yes.
aliongea na shetani waziwazi.
Amina.
Seti ambaye anakuta baba yake amefukuzwa katika bustani ya Edeni. Seti ambaye anakuta historia kwamba baba yake amekaa kwenye sehemu ambayo haijui dhambi, haina uovu wowote, utukufu wa Mungu upo wakati wote, asubuhi na jioni Mungu anaenda katika bustani ya Edeni. Huyo Seti anaenda kwa Adamu ambaye ni baba yake, anaanza kumhadisia Seti mambo yake, mambo yale anayaweka moyoni, kwa kuwa ni mtoto wa utakaso. Adamu aliomba toba, Hawa naye akaomba toba, akaomba rehema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa kuwa Adamu ndiye baba wa kwanza wa wote wenye mwili, kwa hiyo Kaini anapoteza haki yake, Seti ndo anaanza kuhesabiwa. Mwanzo 5, Mwanzo sura 5 mstari kwanza wa kwanza hapo.
Amina. Neno la Mungu linasema, hiki ndicho kitabu
Neno la Mungu linasema, hiki ndicho kitabu cha vizazi vya Adamu.
cha vizazi vya Adamu. Siku ile Mungu alipoumba
Siku zile Mungu alipoumba mtu kwa sura ya Mungu alimfanya mwanamume na mwanamke, aliwaumba akawabariki.
mtu kwa sura ya Mungu alimfanya, mwanamume na mwanamke na mwanamke aliwaumba, akawabariki.
Manake baraka sio mimi ninavyokuambia pokea baraka. Baraka unazo, ila mimi naziamsha,
Yes.
nazirudisha, hata kama walizichukua, hata kama ulinyang'anywa.
Ndio.
Isaya anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa na kufichwa katika mashimo, wamefanywa mawindo, hapana okoae, hapana asemaye rudisha.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mimi nasema pokea baraka, maana ninakurudishia baraka zako.
Amen.
Wewe ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, mtu wa miliki ya Mungu.
Amen.
Yaani wewe ni Mungu alishakubariki tangu tangu na tangu na tangu. Wewe ni mbarikiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lazima uishi kama vile Mungu anavyotaka, hata kama dunia inapinga, hata kama dunia haitaki, ila ishi kama Mungu anavyotaka.
Yes. Amina. Akawaita jina lao Adamu siku ile alipowaumba.
Ndio
Adamu akaishi miaka 130,
Adamu akaishi miaka 130, akamzaa mtoto kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Seti.
akazaa mwana kwa sura yake, kwa mfano wake, akamwita jina lake Sethi.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Maana Seti aliyewekwa ndio tafasiri kwamba amewekwa, au mwaminifu ndio tafasiri ya hilo jina, aliyewekwa au mwaminifu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu anaweka uzao mwingine. Mungu anarudi duniani kwa mara nyingine. Mungu anasogelea wanadamu kwa mara nyingine. Mungu anawarudia wanadamu kwa mara nyingine. Ndio maana Adamu akasema Mungu ni mwaminifu, afu Mungu akasema nimemweka. Haleluya!
Amen.
Chapia Yesu makofi. Mwaminifu Seti huyo.
Amina.
Endelea.
Siku za Adamu baada ya kumzaa Seti zilikuwa miaka 800, akazaa wana waume na wake. Siku zote za Adamu alizoishi ni miaka 930, naye akafa.
Miaka 930 Adamu huyo ndo ameishi.
Naye akafa.
Nawe Bwana Yesu asifiwe.
Akafa. Amen.
Dunia hii mashujaa wanakufa, matajiri wanakufa, watu dhaifu wanakufa, wenye mali wanakufa.
Yes. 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 Amen.
Wewe ni nani? Tengeneza maisha yako na Mungu.
Amina.
Wekeza kwa Mungu, wekeza kwa Baba, wekeza kwa Yesu Kristo.
Amen. Amina. Amina.
Acha kutumainia wanadamu, acha kutegemea wanadamu, acha kutumainia wakuu.
Yes.
Haleluya! Tumaini Bwana, Biblia inasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, wakaa milele wala hawatatikisika, na kama milima ilivyozunguka Yerusalemu ndivyo Bwana alivyowazunguka watu wake tangu sasa na hata milele. Ukimtumaini Bwana, Bwana hawezi kukuacha. Bwana hawezi kukuacha. Bwana hawezi kukutelekeza.
Amen.
Bwana hawezi kukutupa.
Amina.
Tazama yeye. Yeye ni kifuniko, yeye ni mtetezi, yeye ni msaada, yeye ni kimbilio.
Yes. Amina. Amen. Amina.
Daudi anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Yes.
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wangu usogezwe, asisinzie anilindaye, na atasinzia wala atalala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wangu. Bwana ni uvuli wa mkono wangu wa kuume. Jua litanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atanilinda na mabaya yote, atalinda nafsi yangu, atalinda niingiapo na atalinda nitokapo, tangu sasa na hata milele. Huyo Daudi anasema, nimekukimbilia Bwana, nisaidike milele, kwa haki yako uniponye, uniokoe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni uvuli wa mkono wangu wa kuume, nimhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, adui zangu na watesi wangu walila nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Jeshi litakapojipanga kupigana nami, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, nikimtazama Bwana, nikiutazama uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Kumbuka kipindi cha Daudi anakimbizwa na Sauli. Daudi ametoka kutenda mema, badala yake anakoswa na mikuki, badala yake maaskari wanamuinda, lakini akaona kimbilio lake ni ya Bwana. Huyo Daudi anasema katika shida yangu nalimuona Bwana.
Yes.
Wewe kwenye shida yako unamuona nani? Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Mungu anajua unapita.
Yes.
Mungu anajua unapita.
Ndio.
Mungu anajua unapita. Mama yangu, baba yangu, binti yangu, kijana wangu, Mungu anajua unapita.
Yes. Yes.
Hakuna tatizo linalodumu siku zote, kuna wakati litaisha.
Yes. Amen.
Hakuna changamoto inayokaa siku zote, kuna wakati itaisha.
Amina.
Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Waisraeli wakakimbia, wakafika mahali fulani, wakakutana na bahari ya Shamu, wakiangalia nyuma yao wanamwona Farao anakuja. Manake anahitaji msaada, yeye ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anahitaji msaada.
Sawa.
Je, wewe unahitaji msaada?
Yes.
Unahitaji Mungu akusaidie?
Amina.
Unahitaji Mungu akutetee?
Amen.
Unahitaji Mungu akuvushe? Ndio maana ya Enoshi sasa nahitaji msaada. Na kwa kusema hivyo basi, sisi kwanza leo tunaishi mwezi wa 10, mwezi wa 9 umeisha hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Tunaingia mwezi wa 10 ambao ni mwezi wa kufutwa machozi. Sisi huwa tupo mbele ya muda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tupo mbele ya muda. Sawa?
Amen.
Uko tayari kuvuka kuingia mwezi wa 10? Leo tarehe ngapi? 28. Leo 28. Bwana Yesu asifiwe. Wataalamu wa mambo, tunaishi mwaka gani huu?
2026.
2020 ngapi?
6.
Wale waliosubiriwa mwishoni kwamba huyu tutamsubiri mwishoni, sisi tushavuka miaka.
Amen.
Tangu tushavuka mwaka.
Amina.
Pokea na kuvuka wewe mbele mgeni, pokea kuvuka. Walikuwa wamekusubiria eti mwishoni kwamba eti waje wakuue, ukisafiri wakuue, ufi, wamechelewa.
Amen. Amina.
Ole wenu wachawi, sasa mmechelewa, mmechelewa. Wameshachelewa hao.
Amen.
Umeshavushwa siku nyingi.
Amina.
Bwana alishakutetea siku nyingi.
Amen.
Wakasema ngoja tunamsubiri mwisho, huyu mwisho ndipo atakapoangukia. Kumbe Mungu ashakuchukua akakuvusha. Ndio maana Musa akawaambia Wamisri wanaokuja mtaona tena, sisi Bwana kaishatuvusha.
Amina. Yes. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo tunavuka, tunatoka mwezi wa 9 tunakwenda mwezi wa 10.
Amina. Amen.
Uko tayari? Sogea huko. Sogea tu. Sogea, sogea kidogo. Nyanyuka wewe, sogea ukuvuke. Unajua mwezi wa 9 ulikuwa na vurugu. Wamama si mnajuaga mkiingia leba. Mwezi wa 9 ulikuwa ni mwezi wa uzazi.
Amen.
Unaona hapo kuna jambo lilikuwa linataka kuzaliwa. Sogea huko. Hapo tunavuka kuingia mwezi wa 10. Mwezi wa kufutwa machozi, mwezi wa kuinuliwa, mwezi wa kufutwa machozi. Waebrania wanasema mwezi wa Shabbat.
Yes, amen.
Shabbat. Ndio Waebrania wanasema hivyo.
Amina.
Mwezi wa Shabbat.
Amina.
Besi. Wewe usimwangalie, angalieni huku, peaneni nafasi kidogo. Sogeni huku mbele kidogo. Hapo fundi mitambo sio na umechukua nafasi kubwa sana. Haya, unanyanyua mguu wako mmoja hivi juu. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, natoka gizani naingia nuruni.
Natoka gizani naingia nuruni. Amen.
Amen.
Amen. Chapa makofi sasa. Haleluya! Nyosha mkono wako juu sasa hivi. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, viapo vyovyote nilikuwa nimeapia kwa ajili yangu, sitafanikiwa, kwamba sitavuka, kwamba sitainuka, nitavifuta
Viapo vyovyote walivyokuwa wameapia kwa ajili yangu kwamba sitafanikiwa, kwamba sitavuka, kwamba sitainuka, ninavifuta hii siku ya leo. Ninavifuta hii siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Israeli kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kiapo ambacho kiliwekwa na mababu na mabibi, kiapo cha kifo, kiapo cha mauti, ninakifuta kwa jina la Yesu.
Kiapo ambacho kiliwekwa na mababu na mabibi, kiapo cha kifo, kiapo cha mauti, ninakifuta kwa jina la Yesu.
Msomaji, nisomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 23 kuanzia mstari wa 12 hapo.
Amen.
Soma kwa haraka haraka.
Neno la Mungu linasema, kulipopambauka
Neno la Mungu linasema kuliko pambazuka, maana yake
Wayahudi wakafanya
Wayahudi wakafanya nini?
mapatano,
Mapatano.
wakajifunga
Wakajifunga kwa nini?
kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamwe Paulo.
Kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue nani? Leo sizungumzia habari ya Paulo, ninazungumzia habari ya kwako wewe unayenitazama.
Amen.
Kuna watu wametoa kafara, kuna watu wametoa sadaka, kuna watu wametengeneza madhabahu ili wakuue. Sema sifi kwa jina la Yesu.
Sifu kwa jina la Yesu.
Nakataa sifi kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kifo chochote, kifo chochote, kifo cha uchumi, kifo cha mahusiano, kifo cha afya, ninakifuta kwa jina la Yesu.
Kifo chochote, kifo chochote, kifo cha uchumi, kifo cha mahusiano, kifo cha afya, ninakifuta kwa jina la Yesu.
Endelea kusoma mpaka 14.
Amen. Na hao walioapiana hivyo walipata zaidi ya watu 40.
Walioapiana hivyo walipita zaidi ya watu 40.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wangapi? 40. Watu 40. Kameraman, njoo simamia hapo upige hivi tuone.
Amina.
Nyamaza.
Yes, amen.
Sio kila kitu lazima uongee.
Amina.
Kuna nguvu kwenye kutulia.
Amen.
Sio kila kitu lazima uzungumze.
Amina.
Kuna kipindi unapokuja mbele za Bwana, kuna kipindi unapokuja mbele za Bwana, jifunza na kunyamaza kimya na kumwambia Mungu neno moja tu, nipo hapa Baba, nimekuja.
Amina.
Sisi hatujui neno lolote.
Yes.
Nani anayejua kesho yake? Nani anajua maisha yake baada ya leo? Ikiwa baba wa kwanza ambaye ni Adamu amekufa, yeye ndiye aliyeongea na Mungu, yeye ndiye aliita vitu vyote duniani, ameita majina yeye.
Yes, amen.
Mungu aliruhusu akafa. Wewe je? Wewe soma, nenda kusoma.
Amina. Seti akaishi baada ya kumzaa Enoshi miaka 807.
Umeruka kidogo hapo.
Mstari wa 6.
Soma.
Seti akaishi miaka 105 akamzaa Enoshi.
Akamzaa Enoshi. Bwana Yesu.